Wozoloo, wozoloo. Inaitagwa Sundowner, Sundowner in mahali kunaitagwa Bezirk Floridsdorf. Bezirk Floridsdorf. Hapo kulia kuna kijikamera hapo cha speed. Kumbuka gari kubwa hapa hivi, heavy commercial vehicles, inafaa zitembee speed ya 60 kilometers per hour, alafu gari ndogo 80 kilometers per hour. So ukiangalia mandhari yanapendeza mno, manake kuna kisundowner. Sasa hii baridi baridi imetokomea, tuko kwenye 10 degrees Celsius. 10 degrees Celsius, 10 degrees Celsius ni weather ingine ambayo ni mbashara mno. 10 degrees Celsius ni weather mbashara mno. Weather mbashara mno. So niko na kilomita zilizobaki mbele yangu kama 30 hivi nipumzishe tako. Na mle niendamo naona kuna tunnel kwa umbali, sijui kama ni tunnel ndefu ama ni tunnel tu ya wastani, but tutajua tu. Alafu hapa kuna makamera ya maroad toll. Utasikia tu hapa hivi kitu italia ding, hiyo ni DKV box. Kumaanisha imesoma gata, watu wamelipa ushuru, wamejitegemea. Sikiza hiyo ti, hiyo imechapwa, imekata ses, eh? Ni katila ngingo na changai. Otherwise, tuko ndani ya barabara ya A22. Maeneo ni ya Floridsdorf. Tunaenda kutafuta Wien ama Wien na kina Graz, lakini sasa hatuendi Graz huko. In 8.2 kilometers tutakuwa tuna divert, tunaingia right. I guess tunaenda mahali kunaitwa Wien, Wien huko ndo tunaenda kupakia mzigo, but hapana, sio Wien, tunafaa tuende, by then vitongoji vya hii capital city ya Austria inaitwaje? So hapa kuna tunnel o'clock. Vienna, tunaenda vitongoji vya Vienna, in the outskirts of Vienna City. In the outskirts of Vienna City, Vienna City. Humo ndimo tunamoenda kupakia mzigo leo. Otherwise, angalia discipline barabarani. Hizi gari hazikimbii vile zinakimbiaga. So hapa kuna tunnel back to back, tufupi tufupi, tudogo tudogo humu na mle. Alafu natembea pembeni pembeni mwa River Danube. On my right kuna River Danube ina flow towards the direction yenye naelekea. River Danube ina flow towards the direction yenye naenda. So hapa ni Wien City. Ukiangalia majumba yaliyo mbele yangu kule yananipeleka Zentrum ya Wien ama ukipenda Wien. So hapa tu exit, hapa tunafululiza straight. Tuko na kimwendo kama cha kilomita 7 na hii speed ya 60. Balaa, kazi gani, mambo gani haya? Gokuya hii. Na yu. Speed yesue unaulika yu. Witha wata. Wina hii, wina hii. Otherwise tunaenda tu mdogo mdogo namna hiyo, namna hiyo mpaka tumalizane na hii mahali kwenye kumecap 60. Sijui mbona wamecap actually, because bado ni autostrada hii, ni highway hii. Lakini gari ndogo zimefungwa kwa 80 kilometers per hour. Gari ndogo ni 80, gari kubwa 60. Sijui mbona wamezifunga, but anyway wao ndo wanajua. Kushoto kwangu kuna zinaitwa ma skyscraper. Unaona ma building hayo? Ma skyscraper. Mle mbele pia kuna ma skyscraper, ni skyscraper ama skyscraper? Skyscraper. Ina scrap the sky, kitu kama hiyo. Otherwise, tunasonga tu taratibu taratibu, mdogo mdogo. Nasikia hiyo tena ni assess. Ting! Kulipa ushuru ni kujitegemea. So we are gonna see what we call the beauty of Wien City. The beauty of Wien ama ukipenda Wien City. Na vijitunnel vidogo vidogo ambazo hata sijui ni vijitunnel ama ni viji underpass, maana hazijahitimu kuitwa tunnel hizi bado. Tunnel inafaa iwe na urefu angalau wa mita kuanzia 300 kuendelea, si kidude kifupi cha mita sijui mita 50, mita 30, hicho ni kibridge tu cha kawaida. Otherwise now, sasa tunnel ndo tunaianza sasa. Hii ni tunnel ya 325 meters. Angalau tunnel inafaa iwe ndefu. So hapa tunaanza tunnel ya kwanza. Hapa baadaye kunakuwa na tunnel kadhaa back to back. Unaona it's a railway station huko juu. So hapa kuna 325 meters long tunnel. Tunaingia mle chini, tunavuruga vuruga. Tukimaliza tunaanzana na nyingine mle. Tukiangaliaga the beauty of Wien City. Kwa sure speed ni 8 wewe, ama unataka kunikulisha, kuniumisha mkalafa? Are you sure it is 80 kilometers per hour?
Naona gari imeadapt 80 kilometers per hour, lakini nikiangalia naona barabarani mabango ni ya 60 kilometers per hour, so unakosa kuelewa. Otherwise unaona ma skyscraper humu na mle, ma skyscraper humu na mle. So tunaenda kuingia tunnel nyingine hapa, sijui ni ya urefu wa kiasi gani, but nitajua tu with time nitakapokaribia. I guess watakuwa wameonyesha, tutaona ni urefu wa kiasi gani, tutaona ni urefu wa kiasi gani. So no overtaking for all motor vehicle, for all heavy commercial vehicles. Hapa kuna ses ding. Unaona ma skyscraper hayo? Very nice, very nice. Mbona unasema kuna Stau? Kwani kuna traffic, kuna foleni, kuna jam? So hii city ya Wien tunaipita kwa chini. Hii city ya Wien tunaipita kwa chini. Ndio hiyo tunnel hapa hivi tunaipita kwa chini, tuko chini ya city. Tunaingiaga chini ya maji, leo tunaingia chini ya city. Unaona tunnel mpaka iko na branch, iko na exit. So kuna zile zina exit kwenda Zentrum, barabara kwenda Graz na Budapest ni hiyo. Sisi tunafululiza tu. Hapa bado speed limit ni 60. So hapa kuna tunnel ndefu ambao tunapita chini ya city. Una imagine uko Kanairo, badala ya kutengenezewa what we call bypass, unachimbiwa tunnel ipite chini ya city. Mara uko chini ya bahari, mara uko chini ya mto, mara uko chini ya, you understand? So sasa tuko chini ya city. Na ukumbuke kulia kwangu hapa si mbali sana, kuna River Danube. Kulia kwangu kuna River Danube. So hapa ni kutembea tu taratibu, speed limit ni 60. Unaona gari venye zinatembea kwa heshima na taadhima. Huko kunaga by the way mwenye amechelewa. Unaona venye huko East unapatanga safari ya 40 minutes, unataka kuenda na 20 minutes. Uende uki-inconvenience watu huko. Juu uko na VIP anga uko na Prado kwa barabara. Huku hiyo Opus hakunaga. Huku hiyo Opus hakunaga. Kakuna. Hakunaga. Zaidi yangu mimi na wewe hakunaga. Zaidi yangu mimi na wewe. Yaani wahenga hawaamini tunapita chini ya city. You understand? Wahenga hawaamini tunapita chini ya city. Yaani tunnel under the city, tunnel under the city. Wahenga wanashangaaga sana na hizi adventure. Wanajiulizanga, ustadhi umeamua kunisambaratisha hohehahe, si ndio? Nawaambia hapana, I don't have badness, hata sina ubaya. Ni kulingana na matukio yanayonijia kwenye meza yangu ya maadventure humu na mle. Kwenye meza yangu ya maadventure humu na mle. So after 1.7 kilometers nitapita River Danube, nita cross River Danube niende kulia kwake. Sasa niko kushoto kwa River Danube. River Danube is on my right. So shortly I'll be crossing it. Ikuwe on my left. So I can see some light at the end of the tunnel, kumaanisha tushamalizana na city. Tushamalizana na hiyo city. Tumetoka duniani. Sasa tuko duniani, si ndio? Si hata unaona tuko duniani, tumetoka huko shetani, huko giza kwa shetani, huko chini ya maji. Si chini ya maji, chini ya city. Tumetoka chini ya city. Sasa hii tuko duniani. So let us see what, na kuna ki traffic 5 minutes delay, 5 minutes congestion kwa hii route yenye niko nayo. So Eloi Eloi Lama Sabakthani. Kazi gani, mambo gani haya sasa? But anyway, tukiuge atia riu? Tukiuge atia riu? Tuseme nini? Eh? Ding. Ati mara kidogo kidogo unaenda unasikia ding. Unajua hiyo ni ya kulipa cess. Unasikia? Ding. Unalipa cess. So sisi tuna exit na hapa. In the next 450 meters tunafuata hii barabara ya kwenda Graz, Budapest na Handelskai. Handelskai hiyo ndo tunatoka nayo. Ni kama ndio iko na kajamu ka 5 minutes congestion. We, iko na kajamu ya 5 minutes, congestion ya 5 minutes. Acha tuone vile itakuwa, acha tuone vile itakuwa. Tunaenda kuanza River Danube. Hii adventure itakuwa tamu. Hii mtaangalia mpaka mwisho. Hii ni ile ya watch to the last minute. Watch to the last minute. Manake River Danube ndio hiyo. So tunaenda kuvuka kule juu. Unaona kule juu? Tunavuka River Danube hapo.
Masaa ni ya jioni jioni, machweo machweo. Ngoja, jioni ndio machweo ama jioni inaitangwa aje? Wasomi, watu ya Kiswahili, linguistics and linguist. Jioni mnaitanga aje? Jioni ndio machweo, si ndio? So wacha tuende nayo tuone vile itakuwa. Destination bado kilomita 16. Umeona kufuata hao subra hauna, si ndio? Ukaona ukuje utu inconvenience. So River Danube ndio hiyo kwa ubora wake. So sahii tuko juu ya River Danube. Ate hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, hakunaga Danube. So hapa hivi tunafaa tuingie left, lakini hapa kuna continuous white line ama continuous line ambayo kisheria haituruhusu tuingie. So mpaka tufike hapa kwenye broken ambapo ni hapa ndo tuombe indicator sasa ya kuingia. Kama watatupisha watupishe. Hapa kuna kolega atanipisha. Sawa. Asante. Amenipisha, wacha nimpatie mataa ya kumshukuru. Namna hiyo. So yeah, hii ndio River Danube. Unaona the city venye inakaa, acha nikuonyeshe city vile inakaa. That is it. So hii ni River Danube sasa, hii tunavuka. Unaona hiyo nyumba skyscraper humu na mle? That's the way it looks like. That's the way it looks like. That's the way it looks like. Buog, hiyo ni nyumba inaitwa Buog, si ndio? Tuthiĩte wega piũ, bado hatujamalizana na Wien. Huku kote ni Wien City. Ni vile sasa unapataga city ni kubwa, iko na south, like Wien South, Wien North, Wien East, Wien Center na kadhalika. So huku kwenye tuko sijui ni east ama ni kama south. Maana imeandikwa Wien Südost. Südost lazima itakuwa ni south. Yeah. Actros. Inaitwa Mercedes Benz Actros. Hey, saa ngapi? Saa 11 na 40. So ni ka rush hour ya watu kutoka mboka. Oi, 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 oi. Hiyo red ya jam mazee imeshika mbali. Frigologo. Hiyo kajam imeshika mbali. 3 minutes plus congestion, but anyway. Acha tuende tu nayo mdogo mdogo taratibu, manake si ati ni mimi peke yangu niko kwa jam. Kwa jam tuko wote, kwa jam tuko sote. Umeingia vibaya wewe. Ilikuwa ni lazima uingie, si ndio? So leo tunapitia City Center, leo tunapitia city. Mimi sipendagi masaa ya kuingia kwa jam jam hii. Ndio maana tunapendaga wakati tunapiga ma highway ya masafari safari. Tukifika mahali kama huku tunatoka nje in the outskirts huko ma bypass, ma centrum, mabarabara ya ma bypass huko. Tunaondokea hizi mangori ngori za majamu. Hii imenileta mpaka kwenye City Center. Manake kwa highway hakuna venye utapata ati jam kama hii ya kuelekea mji, katikati ya mji. Inakuwaga ni ngori. But leo naonekana nimepatikana, leo nimevaloka. Leo nimefanya nini? Nimevaloka. Sasa shida yao hata hawatabiriki, weza pata wanabadilisha lane ovyo ovyo tu. They are not kutabirika. Otherwise mi napiga tu straight, so haisumbui. Hii ni City Center. Maadventure ni kama yanavyowafikia kwenye we, imeongeza.
Seka tena plus 6 minutes. Kwani ni jam gani hii? Hii ni jam ya aina gani yenye haiishi? Eh? Jam gani yenye haiishi? Angalau leo nimekuja hii city, nimejionea, inapendeza, iko nice. Hii nayo sitakudanganya. Sasa ningekuwa niko na Meta Glass hapa hivi venye nageuza tu macho. Kuna ma skyscrapers very beautiful hapa hivi, eh. Manyumba matamu matamu, manyumba mazuri mazuri. So ningekuwa we, kuna cheki ile T, wow, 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 wow. Kuna kinyumba pale kinapendeza cha T-Mobile wazee. Kuna kinyumba kiko na ile logo ya T-Mobile, eh. T-Mobile ni kama Safaricom ya Germany na Austria. Wacha nitajaribu nikinakili. Wacha nitajaribu nikinakili kile ki T-Mobile, eh. Ile ni kama Safaricom headquarters. Wacha niwaonyeshe. Unaona kile kinapendeza na mataa kule. Hiyo ni ya T-Mobile. So hiyo ndio Safaricom Center. Sasa hapa ni lanes ngapi? Wewe, wewe. Ingia hivyo kesho unagongwa. Utaona moto. You are going to suffer the consequences. Acha niingie ile line ya nje kabisa. Naona kama zinapita ile line ya nje. I hope sitakuwa nimeingia cha kike. Oi, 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 oi. Nimeingia cha kike. Hizi lane mbili zinaenda ku exit. Funda. Nimeingia cha kike. Sasa ni kuanza kutafuta barabara ya kurudi hivi. Olololololo. Wacha niende niombe huyu kolega hapa hivi. Nadhani barabara imepanuka, kumbe ni imepanuka barabara magari za kuingia. Itanipoteza hii. So itabidi niombe huku. Shida ya tugari tudogo ni hiyo. Mtu anaona kabisa umeweka indicator ndio anakanyaga aende. Ah, yule amenipanulia, asante sana. Wewe bro, foko jembe enda. Kama unadhani uko kwenye unaenda ndiko naenda, utapata siko kwenye naenda. So tutakutana mbele mbele. So hii ndio barabara inaenda Italy, Slovakia na Denmark na Germany, D for Deutschland. Ona zile line nilikuwa nimeshika hizo mbili za kuexit, so zingeniingiza cha kike. I was supposed to retain this one, eh. Hii ndio nilikuwa nafaa ku retain. Leo nawaletea city ya Wien. Wien City Captures, from your Kigonyi of Europe. Wien City Captures from your Kigonyi wa Europe. Sasa mimi nafaa kuexit in the next 1.5 kilometers. So nikipata barabara imepanuka nitaichukua nitoke nayo. I'll be exiting kilomita 1.5 bado ni mbali. So nafaa niende nichukue barabara ya kwenda Favoriten. Favoriten ama Favoriten. Yani 11 kilometers but inakuonyesha utaenda na 20 minutes. Hiyo ni traffic, ni congestion imeenda shule, ni jam imeenda shule wallahi. Kilomita 11 kwa dakika 20. Hiyo inamaanisha hiyo gari haiendi, inaenda speed ya 30, 20, 40, 30. Mara inasimama. Ingia, ingia. Tu, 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 tu. Ten, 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 ten. Tin, ten, tin, tin, tin. Aha. So 700 meters tuna exit. So hiyo barabara itakuwa iko na lane nne. So bado tuko kwenye lane tatu, inamaanisha ile service lane ya kuchomoka ama ile inaitwa slip road hatujaipata. So barabara yenye inaingia kwa major ama inatoka kwa major unaweza ita slip road, yani slip ya kuteleza, inakutelezesha nje ya highway ama inakutelezesha ndani ya highway. So we call them slip road, eh. Unaweza iita slip road, unaweza iita feeder kama maybe inakufeed kwa highway, ama Unaweza ita charging lane kama ni ile ya kucharge ukiingia. But sasa hii inaitwa slip, una slip. So tunaenda Favoriten, eh. So hapa ndo tunapiga indicator ya kulia. Tunaenda kuingia kulia. So this is another tunnel, si ndio? So hii ni strictly ya kuingilia huko. So kuna kiroundabout chenye tunafaa tuende nacho. Hapa tunaingia kwa tunnel fupi ya mita 400. Hii haijafika mita 400, I guess ni 340, nimeona kama mita 400. Haiwezi kuwa imefika 400, inakaa ndogo. So sisi tuko bado kwa hii lane, maanake tunachomoka nayo. Na hii tunaenda mtaa wa Favoriten. Sisi tunaingilia humo. Sisi tunatoka na hii. Tunapiga roundabout fulani nono pale ama pana ukipenda. Generali Arena. Hiyo ni uwanja ya klabu gani? Wenye wanajua football. Generali Arena ni uwanja ya timu gani? Ama ni ya Football Austria? Generali Arena nitaenda ku Google baadaye. Sijui uwanja, sijui inaitwaje honestly. So hiyo lazima ni Google, nitaona baadaye baadaye. It's a football club, it's an arena, but sijui ni ya timu gani ama ni ya Wien Football Club. Tutajua baadaye. Najiita bado kilomita 9 kwa dakika 16. That is more than double. Inamaanisha the traffic is really really heavy. Eh? Na kushika 16. Oh, kuna traffic light hapa hivi. Nashangaa kwani kunaendaje? Mbona gari haziendi? Kumbe kuna traffic light yenye ina control hapa. So taa ishawaka, tunafululiza. Hapa ma traffic light ni kibao. Hapa ma traffic light ni kibao. Tunaenda na ma traffic light, eh? Tunatembea nayo. So tunatoka na hii. Alafu tunaenda baada ya kupiga ile raundi ile ndo tunatoka nayo ya 110 meters kutoka hapa, si ndio? Hapa kuna traffic light nyingine ishaanza kublink karibu inifungie, lakini nimeiwahi kabla iniwahi. So tunatokea hapa. Hapa naona pako sawa, traffic light iko green, imeanza kublink karibu ifunge, lakini tukawa tumeshaingia. Hii naona baadaye itanipeleka kwenye magari ya 350, ya 3.5 tons hayaruhusiwi kuingia, but acha tuone kwenye itanipeleka. Speed limit ni 50. 50, 50. Acha nione kama kuna mahali itanipeleka kwenye hakufai. 3.5 tons haiwezi niingiza huko, niko rada mbaya. Niko rada re. Ukionaga mahali kuna mataa kibao hivi, au ukijua uko ndani ya city. Umeingia mjini, umeingia mjini yani. Na sasa sionani na animal hata kidogo. Sasa hiyo ni shida, hiyo ni shida ingine. Kutembea bila kuona animal ni kusema you are not in the best place you should be, si ndio? Hiyo inaonyesha kwamba maisha yako iko hatarini kiusalama wa mandhari ya tamthilia ile. Umeingia mjini mpaka hakuna animal ziko huko, ni wewe peke yako tu. Ah, nishaona animal ndiye huyo. Asante, sijapotea. The moment nimeona animal najuanga niko tu sawa. Hii sitapita nayo, naona imewaka red. The moment nimeona animal najuanga kimeumana, najuanga, I mean, the moment sijaona animal najuanga kimeumana, but nikishaona animal, naona hiyo tawakal inatoka basi, inatoka, hiyo ni ya kwenda Mpeketoni. Ishauma.
Pale ni Tea Room, ishauma Tea Room inaelekea Mpeketoni Lamu. So what next? 2.8 kilometers tuende straight. Bado tuko S1. We, isinipeleke mahali penye nitaenda kuingia barabara ya 3.5 tons tafadhali. Sitaki kuletewa ngori. Ehe, hiyo iko sawa, S1 iko sawa. Iko sawa. Aha. Destination ya B. Okay, iko sawa. Naona green imewaka. Twende babas. Tunaenda na hiyo. So hii tuko 2 point. Huku ni speed ya 50. Speed ni ya 50, 50. Na ma traffic light kama yote. 50 na ma traffic light kama yote. Ishawaka green. So tuendelee. Kuna kilomita 2.5 za kwenda straight. Hatujafika bado kwa ma 3.5 tons za ma, kuna train inapita. Nimeona mahali wanashukisha ile nini, barrier. So tunaenda kufungiwa hapo mpaka hiyo train ipite. Ehe. Wamefunga barrier, wamefunga barrier. Kuna train inataka kupita. Kuna train inataka kupita. Acha tuone kama ni high speed train ama ni zile za kawaida. Acha tuone kama ni high speed train ama ni hizi zingine za kawaida. We pause and wait. Si ya high speed ndio hiyo inapita. Ni ya mizigo ya macontainer. Unaona? Hiyo train ya macontainer. Sasa hii shida inakuwaga ndefu. Afadhali hata ya abiria. Juu ya abiria ikiwa macubicles mingi, probably macubicles kama tano sita hivi. Lakini hii inapita unajiuliza kwani haiishi. Tutrailer twa 40 feet, high cube, standard size, namna hiyo. Hii nayo ni ndefu, hii itapita pita. Iweza pata imebeba madude kama 127. Kuna moja nishai count iko na hizo ma 40 feet 127, container 127. Za 40 feet. Imeisha, ndio hiyo. So ikishaisha, inafaa hiyo gate ifunguke, alafu ndio taa iwake green. I hope hakuna train nyingine. Juu kama kuna train nyingine, itabidi bado tungoje. Hakuna train nyingine, gate zimefunguka. Zikishafunguka kabisa, ndio sasa taa ya green inawaka. Ishafunguka, sasa green hata hakuna kuwaka green. Kumbe ni ile wakati iko normal imezima, wakati ni ya kusimama ndio inawaka red. Nasikia nimeboeka, nataka nione lori ingine, nataka nione kolega. Sijui mbona makolega wamepungua. Kolega, why are you not on this road? You want me to get Amkalafa alone, si ndio? Kolegas, you want me to get Amkalafa alone, si ndio? Nataka mimi peke yangu ndio kinirambe. Nyinyi mkuwe mko safe, mimi kinirambe, si ndio? Basi ni sawa. Acha tuone kama kitaturamba, kitaniramba. Green amewaka, anamaanisha twende. Kolega bana, si kutokee hata lori moja angalau ya kunitia imani jamani. Mambo gani haya? Kolega mmoja tu from nowhere akuje tu anitie imani. From nowhere akuje tu anitie imani niseme angalau tuko wengi. Imewaka green, twende. Kuna haja ya kusimama nani? Onyi. Twende, twende Onyi.
Ni huku natamani tu nipatane na kwa huyo naingia left. Sasa nimkanyagie. Atafute mbinu ya kuingia, ashaingia. Mimi nafululiza another 1.2 kilometers mbele. Unaona mpaka vibarabara venye viko vimbamba vimbamba ovyo ovyo. Ha? Na sio ni kolega mpaka saa hii. But sijaona mahali kuna ishara ya kuniwarn kwamba nisiingize gari kubwa. So for that reason bado najihesabu niko safe, wasinikule kichwa. For that reason alone bado nahesabu niko safe. Sijapata mahali penye 7.5 tons ama in short any limitation ya tonnage. So inamaanisha niko salama usalmini, bado naweza enda bado kilomita 5.8 kwa dakika 6. Inamaanisha tumetoka town center, tumetoka kwa jam. Very nice, very nice, tumetoka kwa jam. Ndio maana naona sasa, imagine nilikuwa ati kilomita 5, kilomita 6 dakika 17. Aje sasa? No, kilomita 8 dakika 17. Hiyo ni madharau. But sasa hii naona tuko sawa, sasa hii tuko best. Sasa hii naona tuko best. Tushamaliza Wien City. Nimeona kibao cha kumaliza Wien City. So huku ama humu tulimo ni vitongojini, tushamalizana na Wien City. So for that reason tunaweza angusha hii episode, tuseme we wait another one some blood here.